Of the application before this court.
Wanawake kaunti ya Mandera wameungana katika juhudi za pamoja za kutetea amani na kuhimiza mshikamano katika eneo ambalo limekumbwa na changamoto za kiusalama kwa muda mrefu. Mpango huo wa amani utajumuisha midahalo mbalimbali, ajenda za kuwafikia wananchi na mikutano ya wadau, ukiwa na lengo la kuzuia migogoro ya kijamii na kukuza amani ya kudumu. Mwanahabari wetu Akida Kasim ana maelezo zaidi.
Katika juhudi za kuhakikisha amani inadumishwa katika kaunti ya wafugaji ya Mandera na viunga vyake, wanawake wameonyesha ari ya kuleta amani na kusisitiza ushikamano kati ya jamii za kaunti hiyo. Wakiongozwa na kiongozi wa wanawake kaunti hiyo Nasin Dakane, kundi hilo lilisisitiza kuwa ujenzi wa amani hauwezi kufanikiwa bila ushiriki kamili wa wanawake.
Our message is clear. Peace cannot be built without us. We call on our community leaders, our policy makers, our donors and our neighbors to stand with us, not behind us, not in front of us, but to work with us.
Aidha, mpango huu wa amani unawaunganisha wanawake kutoka jamii mbalimbali, mashirika ya kijamii na wafanyabiashara wa ndani, na pia unalenga kukuza mazungumzo, maelewano na maridhiano miongoni mwa watu wa jamii tofauti ndani ya kaunti hiyo.
Support the work that's already being done at the grassroots by the women of Mandera County. Because peace does not grow from declaration alone. We can't just condemn it. It's something we must grow its effort daily.
Viongozi wengine wa kike kutoka kaunti hiyo pia wamechukua nafasi za mbele katika kusambaza ujumbe wa mshikamano, kuendesha midahalo ya amani na kuandaa mazungumzo ya kijamii yanayolenga kusuluhisha migogoro na kukuza uvumilivu.
Tunataka tutumize amani wa Mandera, kaunti ya Mandera. Kama sisi wamama tunaungana mkono na tuanze tuendelee na amani.
Akida Kasim, KTN.
Mahakama ya Mombasa imemwagiza mfanyakazi wa zamani wa kampuni ya Gateway